Utaniambia umelijuaje jina hilo au utaacha nikutoe macho yako yote usiku huu? Hilo ndio swali ambalo aliulizwa Simon akiwa yupo kitandani na Madam Lucy. Kwa namna msichana huyu alivyomsimulia mkasa wake, Simon alishatambua kuwa nafasi ya kusalimika imeshakuwa finyu kwake kwa wakati huo. Asingeweza kusimama na kukimbia. Miguu yake yote miwili ilikuwa imefungwa bandeji. Hata mwili pia ulikuwa katika maumivu makali. Simon akaamua kukitumia kinywa chake. Alipaza sauti na kutoa kelele kali sana za kilio kuhitaji msaada. Kelele zilizosikika jengo lote, na punde nesi akafika ndani ya chumba hicho kwa kusukuma mlango. Mhudumu huyo wa afya aliuliza kuna nini? Madam Lucy naye akawa anaonyesha kushangaa na kujibu hata yeye haelewi ni kitu gani kilichomkuta kaka yake. Simon alijaribu kulalamika na kumwambia nesi kuwa mwanamke huyo sio ndugu yake na hamjui hata kidogo. Kwa huzuni na sura yenye simanzi kubwa, binti mwenye suti Lucy akamwomba nesi kama inawezekana wamfanyie vizuri vipimo kaka yake, maana inaonekana ni kama amechanganyikiwa. Simon alijitahidi kupinga na kueleza kuwa yuko sawa. Akamwambia nesi kuhusu msichana huyo kuchukua mkasi na kutaka kumchoma. Madam Lucy akanyoosha mikono yake na kumwonyesha nesi hakuwa na mkasi, kitu kilichofanya Simon aonekane kuwa ni kweli huenda ajali imemfanya achanganyikiwe. Nesi akatoka mbio, akamwacha kwa mara nyingine ndani ya chumba Simon akiwa pamoja na msichana ambaye anania kumdhuru. Simon hakuwa na ujanja tena zaidi ya kulia kuwa asamehewe na hatokuja kurudia tena kuiga, kwa maana yeye alisikia tu kwa watu wakidai ukimwita msichana huyo kwa jina hilo basi unapotea.